Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, baada ya matokeo ya uchaguzi uliofanyika Jumapili iliyopita kutangazwa na waliokuwa wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo hayo ya matokeo ambayo yalionyesha kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimeiburuza vibaya chama cha CHADEMA na upinzani kwa ujumla kwa asilimia nyingi sana ya kura. Pale Monduli kwa Mheshimiwa Lowassa ambako alikuwa akigombea mtu mmoja anaitwa Jonas Laizer pamoja na Julius Kalanga, kura zilionyesha kwamba CCM imejishindia kwa asilimia 95 dhidi ya vyama vingine vya siasa vilivyokuwa vikiwania nafasi hiyo ya ubunge wa Monduli. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Tanzania, katika jimbo la Ukonga kulikokuwa na Asia Msangi pamoja na Mwita Waitara na wagombea wengine wa vyama vya upinzani, matokeo yalionyesha kwamba CCM iliweza kuipiga vibaya ama kuvipiga vibaya vyama vya upinzani katika ushindi mnono wa asilimia 89.1. Baada ya matokeo hayo kutangazwa na kuonyesha Mwita Waitara pamoja na Julius Kalanga wameshinda katika majimbo hayo mawili muhimu ya uchaguzi mdogo wa marudio. Binamu Bananga, huyu yeye ni mwanachama makada maarufu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akiwakilisha mkoa wa Arusha, vile vile ni diwani wa Sombetini pale Arusha. Ameenda moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha maoni yake kuhusiana na jinsi ambavyo uchaguzi ulikuwa, lakini ni wazi kwamba CHADEMA sasa hivi hali ni tete, kwa sababu kwa maelezo ya mheshimiwa diwani huyu na kiongozi huyu wa CHADEMA pale Arusha, ni wazi kwamba wamesarenda, yani wamefikia hatua ambayo inabidi sasa washiriki tu uchaguzi kwa sababu hamna namna nyingine. Na ukiangalia CCM sasa hivi wanazidi kujiimarisha, nadhani hii ni kwa sababu ya utendaji wa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli, na utendaji wake huu moja kwa moja unapeleka hali mbaya sana ya kisiasa katika vyama vya upinzani. Sasa nisiongee sana mengi, ni kuletee kile ambacho ameenda kwenye Instagram yake na kukiweka. Huyu Binamu Bananga, nishamtaja nafasi yake, ni diwani pale Sombetini Arusha, lakini ana nafasi yake nyeti tu kwa upande wa mkoa wa Arusha ndani ya CHADEMA. Amesema kwamba mtazamo wangu, tuendelee kushiriki chaguzi kama nafasi ya kukijenga chama bila kujali matokeo. Sisi ni chama cha siasa na kazi yetu ni siasa. Tukiacha kazi hiyo, je, tufanye kazi ipi? Swala ni kuangalia njia mbadala ya kukabiliana na hujuma, changamoto hizi, ila kwenye chaguzi zinazoendelea baada ya biashara hii ya wasaliti, tuendelee kushiriki, maana tunapata nafasi ya kuongea na wafuasi wetu na mwamko wa Watanzania kutuelewa umepanda sana. Tumefaidika sana na mikutano bila kujali matokeo hayo ya kutengenezwa. Kuna chaguzi za serikali za mitaa 2019, tukikaa kimya sasa tushirikije hizo? Kuna vyama ambavyo vitashiriki chaguzi, vitajenga umaarufu wao wa kinafiki na sio kama chama kikuu cha upinzani. Tutapotea mazima. Naunga mkono wanaotaka tusishiriki, lakini hilo ndilo kaburi letu kisiasa. Tuamue eneo lenye uchaguzi, twende tukafanye chaguzi za kuanzia misingi, matawi, kata mpaka jimbo. Tuingize wanachama wapya, tujenge maskani na misingi ya kutosha, ili hata hao wanaojipa ushindi waone aibu kushangilia. Siasa iendelee. Hayo ni maneno machache sana ya kuonyesha kukiri kwamba hii ngoma sasa hivi ni nzito hii. Kwa hiyo hamna namna, inabidi washiriki tu uchaguzi kwa ajili ya kuendelea kujipatia wanachama na kueleza sera zao kwa wananchi na si kwa lengo la kushinda. Hii kauli ya Bananga ni kauli ambayo inakuwa mwendelezo kidogo kwa viongozi wengine wa CHADEMA. Wamewahi kusikika pia viongozi wa juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakisema kwamba wanashiriki uchaguzi si tu kwa lengo la kutafuta ushindi, lakini lengo la kuzungumza na wananchi. Na mimi ninavyofahamu, tuwe tu wazi jamani, vyama vingi vinavyoshiriki uchaguzi ni lengo la kushinda chaguzi. Haina maana kwamba tunajaribu kuwakandia CHADEMA, lakini alisikika daktari mmoja wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Benson Bana akishauri kwamba Chadema inabidi ikae upya na ijipange namna ambavyo inaweza kukabiliana na changamoto hizi ambazo ipo nazo, kwa sababu ni wazi kwamba kwa jinsi ambavyo CCM imejiimarisha sasa hivi, jinsi ambavyo Rais Magufuli anaendelea kupambana na wala rushwa na maendeleo mengine yanayoletea Watanzania, upinzani hasa Chadema wana hali mbaya sana. Ingawa hawataki kujitathmini na kuangalia wapi wanapojikwaa, lakini wana hali mbaya. Kwa sababu tuchukue mfano mdogo, katika maeneo mengi ambayo chaguzi zimerudiwa CCM wameshinda. Sasa kwa namna hii kwenye chaguzi 2019 chaguzi ndogo na 2020 uchaguzi mkuu ule, wasipojipanga na kujikwaa kama alivyosema Dr. Benson Bana, kwa kweli upinzani una hali mbaya sana, una hali mbaya sana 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 sana. Na Benson Bana alisema kwamba wasiwe tu ni viongozi ama wanachama wa Chadema wa kupinga kila kitu anachokifanya Magufuli, la hasha. Viko vingi anavyofanya Magufuli, kwa hivyo nao wanapaswa kuangalia kwamba waingie katika engo gani, kwa sababu katika utawala zilizopita walikuwa wanaangalia mapungufu yaliyopo, lakini Magufuli sasa hivi anaziba kila mianya. Sasa kama anaziba kila mianya, na wao wanatakiwa watafute njia gani ya kupepenya, ya kupenya na kuchomoza zaidi katika sera nyingine ambazo zita waletea maendeleo na kuinuka. Nilikuwa najaribu kunoti hiyo kauli ya Benson Bana kama profesa, kama daktari wa masuala ya siasa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kujaribu kulinganisha kidogo na hii ya binamu Bananga. Ni kauli ambayo ukitizama vizuri kwa mapana unagundua kwamba Chadema wamekiri CCM ni baba lao. Sidhani kama nitakuwa sawa ama nakosea, lakini kwa maandishi haya, kwa ukitizama kwa undani kwa kina, ni wazi kwamba Chadema wamesema okay, hii ngoma ni nzito, hii ngoma hatuiwezi. Niachie maoni yako na wewe ndugu yangu, unasemaje hapo kwenye kisanduku cha comment. Kadhalika usisahau kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV kwa taarifa nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.